Tumegundua kwamba ujuzi hasa wa masuala ya kisasa ya uandishi wa habari na mawasiliano bado uko chini miongoni mwetu. Tumeona surveys hapa, lakini mwaka juzi tulifanya utafiti na UNESCO kuangalia watu wanaweza kuadopt hivi, na tukauliza kama vyombo vya habari vina mpango mle ndani wa kuwafundisha watu wao. Asilimia 44, yani karibia na nusu huko, wao hawajaitoa hata mafunzo hata kidogo, na hawana mpango huo. Inawezekana miongoni mwetu hapa tunakaa kwenye chombo, usipopata kutoka kwa wadau ndo ngoma imepita hiyo. Sasa hii hauwezi kutoboa 2040 kwa sababu utakuwa obsolete. Yaani labda wenzio wanadili saizi na memory card au hata wanatumiana kwenye zile stories, wewe umemang'ang'ania na tape, hata kamera yako huja update. Hata ile mbinu za kivita bado hatujafanya. Kwa tumegundua kwamba ujuzi ni tatizo. Na wengi tukienda training, na dakika chache, tukienda training huwa tunapenda sana incentives zinazofanana na training, vile vitu vinavyokuja na training, hatu concentrate. Kumbe kama umepata ujuzi leo, kusanya wa leo, wa jana, wa juzi, angalia namna gani unaweza kusurvive pale. Kwa kama umejifunza data journalism, sijui umejifunza kutengeneza content kwa smartphone, vijumlishe vile. Umeenda umejifunza investigative journalism, vikusanye kusanye vile, ukiviunganisha unaweza kafika 2040. If you are very smart na una adopt mara kwa mara. So among the important issues, mzingatie sana issue ya ujuzi. Kwa sababu hicho ndo tulichokiona. Sisi tumefundisha zaidi ya waandishi wa habari 2000 ndani ya miaka 6. Ila ukiangalia wanao practice really in real sense, hata robo hawafiki, ila wanafanya vizuri angalau wana uhakika hata wa kufika miaka miwili mitatu ijayo. Kitu kingine ambacho tumejifunza ni kwamba ubunifu wa products. Yeah, unajua hata kipindi kile cha dakika 3 ni kwetu ni product, au sio? Ama huduma. Wengi sana tunakopiana vipindi, tunakopiana content, tunakopiana kila tunachokifanya. Kwa ukisikia Bwana Juma hapa, ameanzisha blog yake bwana, kaweka nini? Ameweka na sports. Na mimi nasema naweka na sports bila hata kujua kama watu wanapenda sports au hawapendi. Hawa hawapendi sports. Na ndio maana ukiangalia vipindi vingi hata vya redio vinafanana sana. Morning talk shows asubuhi, huyu akibadilisha akiweka michezo na wote tunabadilisha asubuhi tunaongeza michezo. Competition itakuwa ngumu, hatuwezi kusurvive hapo. Kwa hiyo itakuwa issue sana. Kwenye issue ya maokoto, financial sustainability, kitu ambacho tumekiona na tunajifunza ni kwamba baadhi ya sisi ambao ni waandishi wa habari tuko kwenye newsroom, tunaamini jukumu la kutafuta maokoto ni la management. Kumbe maokoto unatakiwa uanze wewe tangu unapoanza kufikiria wazo la habari. Yaani hii story nikiifanya, je, dada yangu hapa anaweza akailisha kula chips akailipia? Kwa sababu hata mwenyewe tunaweza tukaulizana mara ya mwisho umenunua habari ni lini? Kila mtu atakuwa ameinamia chini hapo. Sasa ukitaka tuweze kusurvive, tuanze kufikiria zile content tunazoandaa kwa maokoto. Kama hii ni target audience hii, fikiria kwamba okay, hii ni quality content kama zikasema pale. Je, unaweza ukacover story ambayo mtu anasema jamani tuchangiane changiane hata tulipie pale kwenye website tusome, ama tulipie kingamuzi kama mnavyopambana kuangalia tamthilia. Wako tayari kupambana kununua kifurushi angalia tamthilia ile sio kwa ajili ya kuangalia taarifa ya habari. Should challenge us on that. Kuna issue ya mifumo. Kuna wengine hapa ni mabosi kwenye taasisi, vigogo huko ndani. Watu kwenye newsroom zao, hata baadhi hapa wana vyeo na title zile zile walizokuwa nazo miaka 10, 15 iliyopita. Yaani kuna mtu yuko kwenye redio anaamini yeye bado ni mwandishi wa habari wa redio. Wenzetu huko walishahama kitambo. Yaani wewe huwezi kuwa wewe tu na tape recorder hapa unamaliza. Siku hizi unatakiwa uwe multimedia journalist. Oh, kama ni multimedia producer, ili uweze kucover vitu vyote, kwa sababu you are no longer a radio alone. Sasa hii ni masuala ya mifumo, kung'oa ng'oa vile vyeo ambaye ameshindwa kupanda basi letu nauli yake imeisha, au sio? Na mabosi lazima wafahamu. Sasa wewe unakuta una vyeo vya mwaka 1970, Hata mfumo wako, yani utasikia hii nenda kule bwana kwa watu wa technical, mafundi mitambo, si unajua mafundi mitambo ni nani, utaenda kule so huwezi kuadopt. Kwa hiyo lazima pia hata kama una digital media yako, jaribu kufikiria mfumo ambao utapunguza mlolongo mrefu, utacut cost, sababu tumeshaona kwamba maokoto hamna pale. Kitu kingine ambacho cha muhimu na nataka nitumie muda uliosalia kudiscuss ni tabia ya walaji wa habari kubadilika. Imebadilika sana. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, au sio? Miaka ya nyuma tulikuwa tunasubiri taarifa ya habari, that was RTD, hiyo ndio breaking news. Lakini saa hizi wote mmepata taarifa hata kinachoendelea. Na zingine mna safu hapa wakati mimi nazungumza. Duniani kote ukiangalia ndani ya miaka 10 hii iliyopita, watu wengi sana wamekuwa hawako interested na hawapendi sana news. Hizi taarifa habari, habari, habari. Kuna kitu kipya kinaitwa news avoidance. Na hasa ilitokea wakati wa COVID. Tulikuwa tunatishana tishana sana.
Nukta TV.